Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Ulikuwa umemjua before.
Nilimjua hiyo siku.
Ulimjua hiyo siku? Kuna kwani MC ako na wafanyakazi wangapi?
Hata niko namba yake iko hapa.
Wengine wanajifanya lawyer. Yeah?
Kuna namba yake iko hapa.
Ya nani? Sasa nataka tutampigia Faith kama tufanyaje na Faith.
Huyo Faith.
Like imesave Faith MCA. Okay.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Samaritan. Kwa nimekuambia sitaki kuongea na wewe tena. So nimekuja tu hapa juu ya heshima yako. Ni kwa heshima tu ndo nikakuja huko. Otherwise huyu sitaki kuongea naye kabisa.
Afisa, mimi naomba unisamehe.
Joyce, nilikwambia nilikusamea. Eh? Yes. Nilikuforgive.
Mimi nimeamua kusimama na wewe.
Lakini sitaki ni interact na yeye tena.
Mimi niliamua nataka kusimama na wewe.
Niletee mashida.
Hii kesi yenye iliwekwa.
Sasa unasimama aje na kesi yenye ulikuwa unaniletea? Singekuwa na hii kesi, ningekuwa nafanya sahi kazi nyingine.
Mimi nataka hii kesi i-withdraw, lakini ni ngumu sana. Nimejaribu, nimejaribu.
Umejua vile hii mambo ya hii kesi yenyu na hii na MCA vile imetuletea shida. Hapana. Samaritan. Ulikataa kuniambia kwa simu, mbona ukaniita? Nisema hiyo kuna information kunihusu.
Kuna mambo ameniambia na mimi sikuwa nataka niziongee hizo mambo. Nataka tu Joyce chenye umeniambia kuhusu mambo sijui ya wapi, sijui mlienda Malindi, sijui mlienda wapi. Yote
Sijui nimesikia ukisema ama mimi sikusikia vizuri mambo sijui miskari sijui nini.
Malindi. Yeah.
Eh?
Mambo mingi sana ameniambia. Ama niondoke.
Hapana. Ofisa,
Nakusikia?
ile siku tulipata mtoto,
Ndoto gani?
si mlinisaidia mkiwa na Samaritan, tukafanya DNA, tukapata mtoto.
Ah.
Nimeshukuru sana kwa vile mlinisaidia mpaka nikapata mtoto wangu ako kwa mikono yangu. Mungu awabariki sana.
Asante.
Lakini the same same night vile nilienda nyumbani, najua ulishindwa kuliendaje na venye mambo iligeuka na vile mambo imebadilika.
Si vile mambo ilibadilika, Joyce, tunajua.
Hiyo siku nilipatwa na wanaume walikuwa wametumwa na MCA.
Eh?
Wakakuja wakanithreaten, wakaniambia mambo mingi, wakaniambia nafaa kwenda police station, niende nikushtaki, nikuwekelea ati umenirape. Mi nikakataa, nikawaambia siwezi fanya hiyo kitu kama hiyo. Wakaniambia ati vile watachukua huyo mtoto wangu, na wakaniambia raundi hii hawatakaa na yeye, watamuua na waniue. Na mimi vile nimeteseka kupata, vile tumeteseka kupata hiyo mtoto, ndio nikaamua nifanye vile wanataka. Vile nilienda station, sikuenda peke yangu, tulienda na wao.
But uliwa trust, nilikuwa nimekuambia aje?
Sikuwa trust, sikuwa trust, sikuwa trust.
Eh? Very simple, nilikwambia in case uone ile kitu yenye si ya kawaida. So ulikuwa na nafasi unipigie simu, uniambie nimetembelewa.
Wamekuja usiku, simu wamechukua, wamefanya nini? Hata ile siku tuliongea na wewe, walijua tu tumeongea na wewe. Juu already washa track simu yangu.
Na hata sasa najua mko tu na hao mahali umewambia
Hatuko na wao.
Mungu anajua tu.
Unajua nini Samaritan? Hii kesi yangu inaenda kuisha.
Nitaisha.
Na naona huyu anataka tena kuharibu. Anataka kuinterfere na hiyo kesi.
Hapana, sitaki kuiharibu.
Hapa sioni hapa hakuna kitu nimekuja.
Ni kweli. Hiyo tu.
Si alikuwa amenielezea mambo ya kufuatwa na wanaume, kufanyiwa kuitwa na MCA. Sasa mbona niko hapa?
That's why ulikuwa umeblokiwa sababu wewe umekuwa mtu wa nini?
Hii kesi imetuletea shida. Eh? Maafisa wangapi wametolewa kazi, wangapi wamepigwa transfer?
Wengi.
Eh?
Hebu tuambie kitu yenye ulikuwa unataka kuambia ofisa. Juu mimi nimemuita hapa juu umeniambia vitu sensitive sana. Umetaja sijui Lamu, sijui wapi.
Joyce, sikia, mambo ya Lamu inahusiana aje na hii kesi yangu? Hapo nataka kusikia. Hii mambo mengine ni sarakasi tu.
Unakumbuka ile clip ilisemekana that mimi sitaongea sana. Juu kuna clip mingi sana tumerecord. Na ziko na ma evidence. Joyce, hebu ongea.
Hizo zote imekuwa ni MCA imekuwa akipanga hiyo mambo yote.
Mara naenda na daktari na mara naenda na daktari, mara nini?
Ni MCA amekuwa akilipa watu mpaka daktari, mpaka venye alisema ametoa nini, bali tumetufanyia test, ilikuwa mipango ya MCA, ni yeye alilipa. Mimi hakuna mahali nilikuwa hapo.
Na mimi na MCA sahii tungoje tuone mambo ya MCA ile kesi yake mahali itamfikisha. Sahii ni kufight. Naona kila mtu ana fight. MCA ana fight juu ya kesi yake. Mimi na pambana na mambo yangu hapa. Eh? Nashinda hii ni mambo gani tena?
Mimi sasa hii nakuja, nimekuja hapo. Tulienda hiyo sasa vile ni hiyo mambo ilifika na nikakushtaki, wakaniambia lazima nitoke area ya kwetu na tukaenda Mombasa na wao.
Nani?
MCA. Mama alikuwa anaitwa Faith, huyo mama simjui, na mabodyguard wake wale, tulikuwa watu wengi,
Ili mwende wapi?
tukaenda Mombasa.
Na si ulikuwa unapewa zawadi mnaenda kuogelea maji juu ya kunini? Kunishtaki.
Mimi hata hakuna pahali nilienda kuogelea kwa maji, zilikuwa plani zao.
Alikuwa anaenda Mombasa raha.
Mi saa hii ofisa nikikwambia mpaka mtoto wangu nime miscarriage, sina mpaka mtoto.
Umemiskari mtoto mgani?
Si nilikuwa na mimba ya the 2 months, sina mtoto,
Hauna? He.
sina mtoto.
Kulienda aje tena?
Mi sijui vile kulienda.
Ni mimi tena?
Mi nilijipata hospitali,
He, he, he.
nilijipata nikiwekwa maji vile niliulizia, nikaambiwa nitulie, nigojee MCA anisaidie kwa mambo yake.
Was there any pain? Kuna pain yenye uli experience?
Acha nikuulize, unajua kuna mahali anaruka eh?
Ni vile niliamka, nilipata tu niko na kidonda hapa, kumbe ni mtoto wangu.
Kuna mahali anaruka eh? Na asikuwa anatucheza akili eh? Tena aseme ni mimi ndio nimetuma watu wafanye nini ama ni mimi nimefanya nini?
Siwachezei, hata Mungu anajua siwachezei.
Eh? Unaona one of the reasons mbona usikumweka ndani eh? Unamweka ndani eh? Au anaseletewa hiyo food nini? Amiskari na huko ndani semekane aje ni mimi nimemweka ndani. Unaona?
Alinitajia towns ngapi?
Joyce, acha sasa it's very interesting eh?
Tatu. Ya kwanza ilikuwa gani?
Mkaenda Mombasa. Eh?
Zile details zote zenye umenipea, hebu patia ofisa.
Unajua kuna mahali ameruka. Nimesikia nimeenda Mombasa na sijui MCA na MCA na MCA bodyguard na nini.
Venye tu umenielezea, hebu elezea ofisa.
Na the purpose of kwenda Mombasa ni nini?
Na utuambie purpose hata ya kuita ofisa ilikuwa gani?
Ukikubali kupanda gari unaenda wapi?
Mi sikubali kukubali kupanda gari, waliniambia lazima niende. Mi nahofia kuuawa, nahofia wasiue mtoto wangu.
Yaani mkaenda mahali, mkaenda
Mi tukaenda Mombasa na Faith na mabodyguard wangu, tulikuwa watu wengi sana.
MCA. Sasa okay. Unajua MCA atembeangi peke yake.
Wenye nakumbuka juu Faith ni yeye alikuwa anashughulika sana, ni yeye nakumbuka.
Alikuwa na PA wake. And then anakuanga na driver. And then saa zingine anakuanga na bodyguard.
Mabodyguard.
Okay, unajua sasa jamaa sasa hata vile hii mambo ilianza amechongeza sijui wengine wawili. So, okay. Huyu Faith ni nani?
Huyo msichana simjui.
Jua watu wengine vile umesema, najua tu vile anatembeanga na watu wake.
Na mlikuwa mnaenda kwa nini? Okay, first of all, ulitaja towns tatu.
Unajua Mombasa ni kubwa.
Tulienda Lamu, tukaenda Likoni, tukaenda Malindi.
Manini?
Lakini vile tulienda Lamu na Likoni, nilisikia wakisema hii place si poa.
Juu walikuwa tukienda wananiacha kwa gari, wanaenda kuogea huko.
Eti si poa.
Kama ni lunch tunatoka tunaenda, wanarudi wananirudisha kwa gari na
Mlienda mkikula kula manake kwa hizo mahoteli za Mombasa. Nikwambia ulikuwa unapelekwa vacation.
So walikuwa wanasema si kuzuri kwa njia gani?
Mi sikujua. Vile tulifika Malindi ndio wakasema hiyo place iko sawa na wao.
What is the last moment yenye unakumbukanga before ujikute kwa hospitali?
Ni hiyo wakisema hii place iko sawa huko Malindi.
So, okay, ulijipata hospitali wapi? Mombasa bado?
Huko Malindi.
Ukiwa na nani? Malindi, ukiwa na nani kwa hospitali?
Naipata tulikuwa na Faith alikuwa hapo na nilikuwa na bodyguard walikuwa hapo.
Na okay, ukaambiwa ni nini what happened? Like ilifanyika?
Nini ilifanyika?
Ni kusafiri sana, unajua with your condition, ufai kusafiri hizo masaa yote, hiyo kuzunguka yote. So literally ulifaint, si ndio?
Mi waliniambia ati nilikuwa na pressure mingi na stress mingi ndio maana nime miscarriage.
Oh. Yeah. Yani
Did you sign any letter?
in that process mkiwa Mombasa uli miscarry. Uliamka ukaambiwa umemiscarry. Yeah. Like sasa hii ni mambo gani tena? Mara ya kwanza huyu alilala, alikuwa anafanyiwa CS, kuamka mtoto amekufa. Hii saa hii kulala kuamka amemiscarry.
Mambo ni mengi hapa.
Sasa Joyce, okay, kuna mtu umewataja hapo.
Ofisa, mimi
Kuna umewataja mabodyguard wake and then kuna wamesema nani? Faith.
Faith.
Huyu Faith ni mtu namjua.
Wewe unamjua?
Nilimjulia hapo.
Na unamtaja sana, ni nani? Wewe ulimjua kama nani?
Ni a friend of yours
Aliniambia ni mfanyakazi wa MCA.
na ulijua hiyo siku ama ni mtu ulikuwa umemjua before?
Nilimjua hiyo siku.
Ulimjua hiyo siku? Kuna kwani MC ako na wafanyakazi wangapi? Wengine anajifanya lawyer.
Hata niko namba yake iko hapa.
Yeah?
Kuna namba yake iko hapa.
Ya nani? Sasa nataka tutampigia Faith kama tufanyaje na Faith like imesave Faith MCA.
Huyo Faith.
Okay. Na mmekuwa ukiongea naye, si ndio?
Mm.
Juu naona
Amesave kama Faith MCA.
nimesave kama Faith MCA. Simu yangu.
Hata ukimpigia atasaidia nini?
Ndio nashinda.
Wengine washapangwa wote na MCA.
Sasa unajua huyu, unajua sahii hapo hata sijaona kesi juu Joyce hakuvurutwa ni yeye alijipeleka.
Huu Mama Faith alikuwa nani hapo? Alikuwa naye. Umemtaja mara mingi sana. Na mlijuana naye lini?
Tulijuana hiyo wakati sikuwa namjua.
Nikuulize the purpose of mwende hii Mombasa.
Ilikuwa gani?
Uliambiwa tunaenda?
Waliniambia wameenda kunificha ndio usinitumie mapolisi wanishike.
Ja, okay, kabla sijaangalia hizi hata simu yako imejifunga kabla sija dial hii namba na
Mwambie unlock.
Nikuulize shika fungua ime nini kabla sijatoa. Joyce. Now that ngoja. Faith MC.
Na hiyo Faith venye walikuwa wanataja taja, walikuwa wanataja Ofisa Langat.
Wanataja aje? Mbona ofisa Langat mbona
Walikuwa wanakutaja sana. Sasa sijui walikuwa wanakutaja kwa nini.
Faith alikuwa anamtaja.
Eh.
hakuna mahali mnaenda mnakula raha yenu mnanitaja taja majina.
Hapana.
Tanitaja ngoja kidogo kama kuna kitu sielewi. Joyce. Sasa Unaona kuna venye unajaribu kunichezea kidogo.
Hakuna vile nakuchezea.
Nikwambie tu Samaritan. Next time ukiniita niongee na huyu ni kitu nimeverify juu huyu kuna kitu anajaribu kunichezea. Hii namba ananipea ni namba najua vizuri.
Yeah.
Okay, angalia namba. Kama namba imetoa jina nani? Shika. Shika hii simu yako. Na wache mchezo uko nayo.
Hiyo ni namba gani?
Angalia namba, hiyo ni namba amenipea. So hiyo jina ni nani Samaritan?
Dear wife.
Kwambia huyu kuna venye anajaribu kunisambaratisha kabisa.
Okay, dear wife nani?
Kwambia mtu alisafiri. Ukimpigia simu
Kidogo kidogo. Tuongee kidogo.
ile mpango uko nacho. Huyu kuna kima anajaribu kucheza. Hii ni namba ya bibi yangu.
Your wife, your wife.
Yeah.
How?
Ninashindwa, eh? Kwanza hii namba. Okay, alitoa wapi? Alitumia message once kwa WhatsApp, nime vile tu nilikuwa hata sikuwa nataka kutaja maneno. Hiyo maneno tutaongea. Jua ali travel. Unajua mataendo yako huko ng'ambo.
I'll travel lini?
Unajua vile hii mambo ya Joyce vile ilichipuka hii mambo. Yeah. Sasa mi nikamwambia ile kesi nilikuwa nafuata, nikamwelezea vile. Unajua lazima ningemwelezea asishtukie anashindwa kuliendaje. Nikamwelezea everything, nikamwambia nimewekelewa iko hivi na hivi. Sasa hata sikumwambia mambo ya mimi niende nipimwe na huyu mama isemekane nimemleta. Nikamwambia tu nimewekelewa, lakini acha confirm. Hakufikiria hata mara mbili. Aliniambia tu ni sawa. Mimi kutoka napigwa na caretaker. Ameachiwa key. So huyu kujaribu kumpigia ameniblock. Nikapata kwa WhatsApp tu ameniachia message. Hata unajua sasa ningekupea usome hiyo ni mambo yangu. Nisema alienda kwa mother in law.
Na ako connected aje na hii kesi?
Na najaribu kushindwa huyu.
Juu amekuwa akitaja sana mambo ya Faith.
Huyu kuna kitu huyu anajaribu, okay, yes, anaitwa Faith. Yeah? Anajaribu, kuna venye huyu sijui anajaribu kunichanganya, sijui MCA. Pipango anajua na MCA, anajua na MCA. Okay. Hapo siwezi sema ajuani.
Na mnaongeanga na mke wako?
Unajua nilimpata huku vile nilipigwa transfer. Sisi nilikuja na yeye.
Na namba yake?
Huyo tumejuana naye.
Ako ng'ambo, si ndio?
Ako ng'ambo. But nimeona ameongea na huyu. Hata wewe ukiongea, wewe utaangalia simu yake, uangalie hiyo namba. Ameshinda akiongea naye. Anapiga aje na namba ya Kenya na ako huko ng'ambo. Unajua mimi sijajaribu kufuatilia, unajua mimi siwezi force issues. Vile anitumia message kwa WhatsApp, yeah? Kaniambia usinitafute, ni mimi pekee nikikuhitaji nitakutafuta.
Ndio alidescribe vizuri.
And that is it. So siwezi deal na kesi mbili. Yeah?
Akasema mwanamke Mkamba.
Okay, ndio sijai kuambia ni she's a Kamba lady. Ni Mkamba.
Na mlikuwa mme okay, sijui kama
Okay, tulikuwa kwa hizo harakati. Naona hizo harakati za ku officiate maneno.
how is this connected to her na mambo ya Mombasa na MCA aje?
Eh?
Mke wako ako connected aje? Because sasa hii nani?
My wife vile namjua, si mtoto ako interested na mambo ya politicians. Yaani ajui politics kwanza. Si ati ni mtu
Did you part ways ama ilikuwa two differences na mkaachana?
sahi. Ni alimove. Ni aliondoka. Akiniambia, unajua ni kwanza, okay, nilisikia tu vile aliongea ati au kushtuka vile nilimwelezea hii mambo ya Joyce. And then akaniambia tu so sahi tukiwa naye hivi, so you are a rapist. Nikaona huyu ameongea vibaya na nitakosana naye vibaya sana. So nilifanya nini? Niliondoka nikamwambia wacha niende. Hiyo ni mzigo yangu, hiyo ni msalaba yangu. Let me deal with it.
Alafu nyinyi maofisa unajua
Hiyo mambo kama siwezi leta kwa nyumba. Lakini yeye sijui
sasa kama ako kwa call
hiyo ni na ameongea na yeye.
Unasikia alikuwa anakutaja.
Unajua tunajaribu kuelewa ni nini, what's going on. Yani, hey.
Utafanya nini? Unajua hata nimefanya vizuri nikakuita sababu nilisikia mambo anaongea. Ndio sababu basi huyu mwanamke alikuwa anakutafuta. Kuna vitu anajua. Kuna kitu anajua. Kuna kitu huyu anajua. Na usipofanya uchunguzi wako leo,
Sasa hii namba hata ndio inanishtua. Huyu ako, yani ako within. Like how they are connected, how MCA,
huyu ndio anafaa kupea. Atupee ripoti yote.
Like what's going on?
MCA ama bibi yako alikuwa anafanya job na MCA na ujue. Yaani unajua mimi nashtuliangu na vitu zingine juu nakutanga mwenye ulikuwa unafikiria ni si yeye, kumbe ni yeye. Mungu wangu.
We. Anafanya aje kwanza na MCA, like how?
Fanya hivi. Kwanza ushaijaribu kufuatilia hiyo namba, kutrack, kuangalia, lakini huwezi kuwa na interest juu sasa ni mzee wako.
Sijakuwa na interest vile sasa, unajua zingine naonanga kupeana break ni okay, waliniambia nipate tu muda kidogo nipumzike like so.
Tupangane na huyu. Tupangane na huyu kwanza. Ya venye mambo itakuwa. Tujue ametoa wapi namba na kunaendaje.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.